Mechi ngumu unapocheza na aina ya timu kama hii ambao wana maturity level kuanzia kwenye decision making na vitu vingine kama hivyo, you have to be smart kila muda. Kwa hiyo kama mnakumbuka within dakika 20 za kwanza sisi ndio tulichukua game. Tulikuwa tuna shots of kama tatu, lakini mbili zilienda on target, moja ikawa ni off. Maana yake kwenye kariba ya mechi kama hii na aina ya timu kama hii, the more ambapo unapata nafasi unatakiwa kuwa smart na kuzitumia. Kwa hiyo hatukuzitumia nafasi, baadaye game ikageuka kulingana na ukubwa na experience waliokuwepo nayo, wakaichukua game ikawa hivyo ambavyo tumeona. Na ukianza hata kufanya analysis, mabao almost yote ambayo yamefungwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio kwamba timu kama timu. Umeona goli la kwanza tumefungwa ni set pieces, umeona goli la pili pia aina ya goli ambayo tumefungwa, goli la tatu vivyo hivyo ni uwezo binafsi. Kwa hiyo nadhani kama technical staff wana kazi ya kwenda kufanya kuangalia yale ambayo yametokea, nini warekebishe kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata.
Kwa hiki ambacho kimetokea leo kinatoa darasa gani kwenu kama Pamba, kwa sababu ligi inaelekea mwishoni na mnaendelea kujitafuta kuona mnajinasua msipate nafasi ya kushindana?
Hii ya leo shehe imekwisha. Kinachofuata sasa ni kujipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika hapa hata kama tutaongea mpaka asubuhi. Kwa sisi kama club tumepokea matokeo kwa mikono miwili, yale madhaifu ambayo tumeyaona kwenye eneo letu kuanzia kwenye aspect zote, level ya management, technical staff ya kwa watayachukua, na wao wachezaji ambao wameona cha kurekebisha watafanya kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Mnajivunia kiasi gani wachezaji wenu kwa kile ambacho wameendelea kufight, kutoa jasho lao kuona mnapata matokeo leo katika ushindani?
Me of course always mimi nasimama na wachezaji wamefanya kwenye level yao. Wamefanya kwenye level yao. Nimekuambia dakika 20 za kwanza tumetengeneza nafasi almost 3 mpaka 4. Tumekuwa na shots hizo tatu, mbili zikawa ni on target. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada walikuwa wanajaribu kupigana kwa ajili ya wanapamba. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hiki ambacho kimetokea leo hakipasi kuwavunja mkono. Hawapasi kuwa wanyonge kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea. Naamini kuna darasa ambalo tumelipata kama club kwenye aspect zote, narudia tena. Kwa hiyo naamini tutajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Lakini kwa maana wachezaji wangu wametoa kile ambacho walikuwa nacho kwenye mchezo kulingana na level yao. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea, mimi hakuna ambacho nawadai. Inawezekana watu wanatamani wangefanya zaidi ya hiki ambacho wamefanya, lakini mimi binafsi naamini wamefanya kile ambacho kwa level yao na tumekipokea kwa mikono miwili. Washabiki wanatakiwa kuendelea kuwaunga mkono vijana.
Lakini tumeona mechi ni ya kwenu, yani mpo nyumbani, lakini mashabiki wengi sana ni wa Yanga. Unadhani wengi wa mashabiki wa Yanga labda umechukua nafasi kwenye nyie kushinda?
Mimi sitaki kuamini sana kwenye hilo ambalo umelisema, na hatuna sababu yoyote ya kuanza kunyoshana vidole kwamba hawa walikuwa wengi, hawa walikuwa wachache. Sisi tumepoteza mchezo wa mpira wa miguu kwa hayo mambo mawili nimekuambia. Moja, quality ya opponent ambayo tumekuwa nao, lakini madhaifu ambayo tumeyafanya, na nikakwambia magoli yote ambayo tumefungwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio makosa ama ubora wa kama timu. Na rejea magoli yote ambayo tumefungwa. Kwa hiyo swala la mashabiki sidhani. Dakika 20 mechi ilikuwa yetu na hao mashabiki ambao nawazungumza walikuwepo. Kwa mimi sitaki kuamini mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji kwa level yao wamefanya ambacho wamekiweza. Bahati mbaya mechi haikuwa yetu, maisha lazima yaendelee.
Mwanzo umezungumzia kwamba magoli yote ambayo mmefungwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na umejaribu kufikiria kwamba si uwezo wa timu nzima, maanake kama Yanga hawakuwa bora isipokuwa tu mchezaji mmoja mmoja.
Umeniuliza mimi, haya yalikuwa ni majibu yangu. Sasa wewe kama una majibu yako au unataka niseme jambo kuhusiana na timu, mimi kwanza sifanye kazi kwenye hiyo timu, nazungumzia timu yangu, lakini nimeangalia kile ambacho kimetuathiri kwenye mchezo wa leo. Ndio maana nikakwambia nenda kafanye research, magoli yote matatu tuliyofungwa tumefungwaje? Goli la kwanza set pieces kafunga, ni uwezo wa mchezaji binafsi. Goli la pili umeona lilivyoingia. Goli la tatu Azolo. Ndio maana nikakwambia ni mabao ama ni magoli ambayo tumefungwa ya uwezo binafsi. So sisemi kwamba Yanga ni timu mbaya au hawana timu, naona huko siwezi kufika, lakini naangalia kile ambacho umeniuliza. Kwetu sisi tumepoteza kwa sababu gani?
Labda Mose, pengine wakati mnapambana kuhakikisha kwamba mnanusura Pamba isishuke daraja, kuna michezo ambayo mmeipangia kwamba hii lazima tushinde?
Kwanza kimsingi ni sisi hatuna wazo hilo ambalo unalisema wewe la kwamba tunapambana ili tubakie kwenye ligi kuu. Hii timu ni kubwa kaka, timu ina uwezo mkubwa, umeona kile ambacho tumekifanya. Hatuna sababu yote ya kuanza kukaa tuseme tunapambana ili tuibakie timu kwenye daraja. Tuna uwezo mkubwa na tunaamini tutafanya vizuri kwenye michezo ambayo inafuata. Hatuna hayo malengo ya tubakize timu kwenye daraja. Tunaamini tunastahili kubakia na tutamaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kwa hivi sasa.
Shukrani sana.